هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم، والعدل عند المدفن يبكي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vile alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni katika kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi pamoja na watu wa nyumbani kwake alayhimussalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratu Nisa, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinu wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatufahamisha wazi ya kuwa ni nani atakayekuwa na dini nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani ambaye atakuwa ameishika dini vizuri, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu dinan, ni nani katika nyinyi ambaye atakuwa ameibeba vizuri dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Swali hili analijibu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema mimman aslama wajhahu lillah, ni nani huyo kumzidi yule atakayekuwa amemwelekea na amejisalimisha na amejipeleka mzima mzima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa yule atakayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake, huyo atakuwa ameishika dini na hakuna anayemzidi katika hilo. Kwa hiyo swali analolianza nalo Mwenyezi Mungu au lugha anaitumia Mwenyezi Mungu ni nani katika nyinyi ambaye atakuwa na dini nzuri zaidi kuliko wengine? Ni yule ambaye au wa kumzidi yule atakayemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu ni kuwa hakuna. Ukimwelekea Mwenyezi Mungu ukajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, mambo yako yote ukamkabidhi Mwenyezi Mungu, hakuna zaidi ya kuzidi uzuri huo, na ndiyo dini inataka hivyo, ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sio tu kujisalimisha, bali wa huwa muhsinun, na akawa ni mwenye kutenda yaliyokuwa mema. Kwanza umejisalimisha, umemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako yote unamkabidhi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha ukawa unafanya mambo mema, unafanya ihsani. Vitu viwili hivi ukivibeba, wewe utakuwa ni bora kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu hajaishia hapo, akaendelea wataba millata Ibrahima hanifa, na ukawa sasa unafuata mila ya Nabiullahi Ibrahim kwa kutenda yaliyokuwa ya haki, kwa kutenda yaliyokuwa mema, Na mfahamu kuwa watakhadha Allahu Ibrahima khalila, mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya Ibrahim kuwa ndiyo rafiki wake. Kwa hiyo mambo haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, na sisi tunatakiwa tuwe na dini iliyokuwa nzuri, kwa sababu dini ni maisha, dini ni saada, dini ni mafanikio, dini ni furaha, dini ni kufaidika na vyote vizuri alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dini ni maisha yaliyokuwa mazuri na ni lazima tufaidike navyo. Sasa kufaidika na hivyo vizuri ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili hali wewe ni mtu mwenye kufanya yaliyokuwa mema, sio namwelekea Mwenyezi Mungu lakini matendo yako, vitendo vyako, mambo yako yako mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa kama vile unamcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwelekea unaposwali unasema Allahu Akbar, maana yake maisha yako yote unamtegemea yeye Mwenyezi Mungu. Ulimi ambao unatamka Allahu Akbar hauwezi tena ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi huo hausemi tena uongo, ulimi ule hautautumia tena katika maovu kwa kutukana na kusema yaliyokuwa ya uongo ya kutenganisha watu. Ni ulimi ulionyoka kwa Mwenyezi Mungu na maisha yako yanakuwa yamenyoka kwa muundo wa aina hiyo, na ukafuata mila ya Nabiullahi Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tukiyashika haya, dini zetu zitakuwa ni dini nzuri, zitakuwa ni dini zenye maana, zitakuwa ni dini zenye kuleta matunda mazuri duniani na matunda mazuri akhera. Na ndiyo aya itatimia ya kuwa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mazuri katika dunia yatapatikana na mazuri akhera yatapatikana, lakini ni sharti tuingie katika misingi ambayo anaiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada za faradhi au vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaongezea wa huwa muhsinu. Wakati unatekeleza sala za wajibu, unatekeleza saumu ya wajibu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unatekeleza ibada ya hija kwa mwenye kujaliwa, hapo tayari umeshamwelekea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuongezea wa huwa muhsinu, na unafanya yaliyokuwa mema. Kufanya yaliyokuwa mema kuna tafsiri za aina mbili hapo. Ya kwanza, unafuata sunna na mwenendo wa mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake alayhimussalam. Hiyo ndio unafanya wema, uko na Mwenyezi Mungu na hapo hapo uko na mtume, hapo unafanya wema. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri nyingine ya pili ambayo haijapingana sana na hii ni kuwa unafanya wema, unafanya yaliyokuwa mema, maana yake unafanya ya ziada, unafanya mambo ya ziada yaliyokuwa mema. Baada ya kufanya ya faradh, umefanya sala, umeswali, umefunga, umesoma Qur'ani na umefanya mengine yote aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unazidisha kwa kufanya mengine ambayo haujalazimishwa kuyafanya, wewe ukaamua kuyafanya. Kama ambavyo katika kutoa Kunazo zaka za wajib, kunazo sadaka za wajib, ukazitoa zile zaka ambazo umefaridhishiwa na Mwenyezi Mungu, lakini ukamkuta mwingine ambaye ana shida na ana haja zake, ukaamua kumsaidia kile ulichokuwa nacho. Haujaamrishwa na Mwenyezi Mungu umsaidie mtu yule, bali wewe mwenyewe matakwa yako wewe mwenyewe, ubinafsi wako wewe au utashi wako wewe mwenyewe, umeamua kufanya wema ule kwa ajili ya kumsaidia, au ukamlipia ada, ukamnunulia uniform, au ukamfanyia lolote lile ambalo Mungu hajakwambia lazima mtoto huyu umlipie ada, umsaidie ada, lakini mwenyewe kwa utashi wako ukaamua kumfanyia hivyo. Kwa hiyo hapo takuwa wahuwa muhsinu, na ili hali unafanya yaliyokuwa mema, ni yale ya kujitolea, unafanya yaliyokuwa ya ziada, ima yakiwa katika sunna ya moja kwa moja ya Bwana Mtume, au yakiwa ni mambo ya kibinadamu ya kiutu ukayafanya. Ukaswali sala ya dhuhuri, kisha ukasimama ukaswali sunna ambazo ni za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali, au ukakaa ukawaombea dua jamaa zako, marafiki zako wenye matatizo waliotangulia katika njia ya haki, baada ya kuwa umeshamaliza sala yako. Hayo yote yanajumuishwa katika kufanya yaliyokuwa mema. Unafanya faradhi ya wajib, wakati ule ule unaiambatanisha, unaifuatilizia na yaliyokuwa mema ya kujitolea. Na hapa ndipo walipoanguka sana Waislamu wengi katika hili jambo, wa huwa muhsinu, na ili hali mnafanya yaliyokuwa mema, mambo ya ziada, mambo ya kujitolea. Hapa ndipo tulipoanguka sana Waislamu. Badala yake tunaswali kweli, tunafunga kweli, tunaisoma sana Qur'ani vizuri sana, na mashindano yakawekwa mazuri na zawadi nzuri zikatolewa, lakini kipengele hiki cha kujitolea ambacho kinarutubisha zaidi sala zetu, kinarutubisha zaidi funga yetu, inarutubisha zaidi usomaji wetu wa Qur'ani, hapo tukaiacha. Ni kama vile umechukua mbegu umeenda kuipanda, lakini haujaweka mbolea wala haujaenda kung'oa majani yaliyoko pembezoni, ukaacha tu wenyewe ukue, na unategemea ukupe matunda yaliyokuwa mazuri. Matokeo yake utavuna vitu vichache sana, haviendani na ukubwa wa shamba ulioliandaa, kwa sababu baada ya kulima na kupanda lazima ulifuatilizie shamba lile kwa kulipalilia na kuliwekea maji mpaka utakapovuna. Ukalima tu ukaacha, majani yale yatamaliza mimea hiyo. Kwa hiyo Waislamu tunakwama katika jambo hilo. Na jambo jingine ambalo tunakwama nalo, ambalo Mungu anaeleza na kusisitiza hapa, wattabaa millata Ibrahima hanifa, na wakafuata mila, ada na desturi za baba yetu Nabiullahi Ibrahim alayhi afdalu salatu wassalam. Ukimalizia aya mpaka hapo ndio unaelewa nini maana ya kufanya wema. Na Mungu akasisitiza kuwa kitendo kile ni kufuata mila ya baba yetu Ibrahimu alayhi salam. Mwangalie baba yetu Ibrahim alikuwa na mila ya aina gani? Mila ambayo alidumu nayo mpaka Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa yeye Ibrahimu ni rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na jambo la aina gani? Moja ya sifa kubwa ya Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, alikuwa ni mwingi wa kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. Na jingine, alikuwa na mahusiano mazuri sana na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unasoma katika sira Kuwa Nabiullah Ibrahim hajawahi kula, liwe ni tunda au kiwe ni chakula au kiwe ni kinywaji chochote anachokiweka katika mdomo wake, isipokuwa anamtafuta mtu wa kushiriki naye katika kile anachokila au anachokinywa. Hiyo ndiyo mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam, na ndiyo maisha yake yako hivyo. Na Mungu anavyotusisitiza hivi ni kuwa anataka tuishi namna hiyo kama alivyoishi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahlu baiti Rasulillah, mpaka wakateremshiwa aya wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Chakula namna walivyoshiriki na mayatima, walivyoshiriki na maskini, walivyoshiriki na yule aliyotekwa katika vita, tena wakiwa katika hali ya kukihitajia chakula kile, lakini hawakujibania katika nyumba zao, au kama alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni chakula cha aina kimoja tu ambacho Bwana Mtume alizuiliwa tena kwa amri ya Mwenyezi Mungu kuwa asile na watu wengine yoyote yule, awe mke wake, awe hata ndugu yake Ali ibn Abi Talib. Ni chakula cha aina kimoja tu, ni kile alicholetewa kutoka peponi ambacho alikila, ndiye akampata Fatima Zahra kama zawadi yake. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Hicho tu chakula peke yake ndicho alichoambiwa Bwana Mtume katika hiki, asionje mwingine yoyote, sio Khadija wala sio Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Na hata yale mabaki yaliyobaki na vile vilivyododoka chini viliokotwa na malaika Jibril vikarudishwa katika sahani, katika sinia lile, na wakarudi nayo katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni chakula maalumu hicho. Vingine vyote Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake walikuwa wana ushiriki wa aina hii. Ndio Mungu anasema wattabaa millata Ibrahima hanifa, na wakafuata mila ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ambayo kwa kutenda yaliyokuwa mema, kwa kutenda yaliyokuwa mazuri. Na hilo ndilo linaloitwa al-ihsan, kufanya wema. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, baada ya kuulizwa nini wema wa kufanya yaliyokuwa mema baina yako wewe na Mwenyezi Mungu na baina yako wewe na wanadamu wenzako, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika hadithi ambayo ni mashuhuri katika pande zote, mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa anta'budallah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hadithi mashuhuri wanasomeshwa kuanzia utotoni watu, ya kuwa wema ambao ni mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Huyu hapa ni hakimu, ana uwezo wa kufanya chochote mbele yako na wewe unamuogopa. Tizama namna utakavyotekeleza maamrisho yake, ima kwa kumuogopa au kwa kumpenda ukamfanya Mwenyezi Mungu kama rafiki yako, namna utakavyotekeleza maagizo ya rafiki yako unayempenda. Kwa yule unayempenda utakuwa ni mtiifu, kama wanavyotuambia watu wa mashairi ya kuwa kwa yule unayempenda Utakuwa ni mtiifu. Na kama unamuogopa pia, unaona anazo nguvu za kukuadhibu, za kukujeruhi, za kukufanya chochote, pia utaogopa, utatekeleza. Kwa hiyo kwa njia yoyote ile utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu unamwabudu na unamuona yuko mbele yako pale, kama umemfanya kuwa ni rafiki yako mpenzi, utamtekelezea anachokitaka. Kama unamuogopa vile vile kwa matisho namna aliyokuwa nayo, pia utatekeleza yale anayetaka uyatekeleze. Kwa vyovyote vile utatekeleza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile unavyomuona mwingine yoyote vile. Hiyo ndiyo mahusiano yako ya kufanya al-ihsani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faradhi ni kusimama umenuia unaswali adhuhuri na ni raka 4, lakini ukaongeza ziada ya kuwa huyu ni swali kwa ajili yake namuona mbele yangu hapa, anaweza akaniadhibu au anaweza akanilipa au akanipa yaliyokuwa makubwa ndani ya dunia hii na akhera. Na sote tunaamini ikiwa utaahidiwa na mtu kukupatia kilichokuwa kizuri na wewe una uhakika kwa 100% kuwa atanipa, naamini kazi yake utaifanya vizuri sana, utaitekeleza, utajibidisha usiku na mchana kwa ajili ya kuitekeleza kazi hiyo. Kama ambavyo unaweza ukaitwa mahala popote au ukasimama mbele ya hakimu ambayo una mashtaka, una hukumu na ni mbaya. Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo yote haya yaliyokuwa mabaya duniani na akhera insha Allah. Lakini kitokea umesimama mbele yake na unaona mwelekeo wa kesi ni mbaya, tizama utakavyokuwa mnyenyekevu mbele yake, na utakapoambiwa ujitetee, ikiwa kama ni fursa yako ya mwisho, utazungumza kwa utulivu, kwa unyenyekevu na kwa adabu na kwa heshima ya hali ya juu sana. Ni kwa sababu uko mbele ya hakimu. Vipi ukawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Bwana Mtume anasema kufanya ihsani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzidisha namna hii, unamwabudu kana kwamba unamuona yuko mbele yako, na kama haumuoni basi utambue kuwa yeye ndiye anakuona, yeye anakuona vizuri. Kwa hali yoyote ile uko na Mwenyezi Mungu, umuone au yeye akuone, na bila shaka Mwenyezi Mungu anaona katika hali zote, hakuna sehemu ambayo anaghafilika. Hayo ni mahusiano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ikaja mahusiano yako wewe na wanadamu wenzako kwa kufanya ihsani, kwa kufanya wema, jambo la ziada la kujitolea. Akaeleza maelezo marefu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwanza akasema ni kumpa mwenzako haki yake, haki yake ya aina yoyote ile, na akatolea mfano, fanyeni kama anavyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu anatupatia haki zetu, ndio maana anasema mwenye kufanya mema hata kama ni dogo mfano wa punje ya mtama atalipwa, hatonyang'anywa kwa sababu alifanya mabaya. Hili hapa atapewa jema lake. Kama amefanya ovu vile vile nalo atapewa. Ina maana kila jambo unalolitenda utapata haki yako. Sasa Bwana Mtume anasema peaneni haki zenu, sio kuwa amekukosea ukafuta mazuri yake yote, hana. Wewe umejiweka zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejiweka zaidi ya Bwana Mtume, umejiweka zaidi ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. La kwanza analolisisitiza Bwana Mtume ni hilo, kufanya wema kwa wanadamu ni kumpa kila mmoja haki yake anayostahili. Kafanya jema mpe, Kafanya zuri msifie, kakosea sema hapa umekosea. Ndiyo haki ambayo tunatakiwa tupeane, na ndiyo maisha yanajengwa kwa muundo huu, kama anavyotujengea yeye Mwenyezi Mungu, na kama tunavyojengewa na Ahlul Bait Rasulillah, na kama anavyotulea Al-Imamu Al-Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu Ta'ala farajahu sharif. Na akasema lau haki hii isingekuwepo, hakuna binadamu katika nyinyi, sote hapa tusingekuwepo katika mgongo huu wa ardhi. Sote Mwenyezi Mungu angetimiza aya fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha, tungeangamizwa sote, kwa sababu sote ni wachafu na madhambi tunayomfanyia yeye Mwenyezi Mungu ni makubwa kuliko hata yale tunayofanyiana sisi wenyewe wanadamu. Maelezo ya Bwana Mtume, madhambi ya Mwenyezi Mungu tunayemkosea ni makubwa kuliko tunayofanyiana wenyewe, lakini ya kwetu ni madogo tunayofanyiana, lakini tunaishi kama vile tumedhulumiana dunia nzima na mbingu. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na makubwa tunayemkosea, sisi hatuswali, sisi hatusimami sala za usiku, sisi hatuisomi Qur'ani. Kuna dhambi gani kama kutokuisoma Qur'ani? Na kisha ukajiona wewe ni mwema, ukajiona wewe ni mu'min, lakini siku nzima haujaisoma Qur'an. Na tumeinukuu mara nyingi sana ya kuwa mu'mini wa chini, wa daraja la chini kabisa, wa mwisho kabisa, ni yule ambaye anasoma aya 50 kwa siku. Nani sisi hapa huenda wiki nzima hatujaisoma Qur'an, huenda mwezi mzima hatujaisoma Qur'an, na kisha bado ukajigamba kuwa mimi ni mtu mwema, kwa sababu mwenzako haja, ima mwenzako amekuudhi au amekukera, ukajiona we ni bingwa namna hiyo, lakini hujajiona ulivyomkera zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani katika sisi anamsalia Mtume? Nani katika sisi ambayo unaambiwa kwa uchache mara 10 unamtaja Imamul Hujja katika dua ambayo tunaisoma, Allahumma kun liwaliyika al-hujjat Ibn al-Hasan, dua ambayo sote tunaifahamu, mara 10 muumini mshia haachi kuisoma hii mara 10 kwa siku. Si ajabu katika mashia wengi hata hatujahifadhi dua hii, pamoja na kuirudia kote, huenda hatujahifadhi. Umemkosea imamu wa zama zako, ambayo ukifa leo hii humtambui imamu, umekufa kafiri na majigambo yako yote yamekwenda. Makosa tunayowakosea ni makubwa, lakini unaweza kubeba mabaya na makubwa zaidi kwa binadamu mwenzako. Mwangalie imamu wako ambaye anakuingiza katika pepo, umemkosea kiasi gani? Mbona hajakutenga? Mbona hajakukimbia? Mbona hajakuangamiza? Bwana hajasema Mwenyezi Mungu simtaki huyu kuwepo katika mgongo wa ardhi, ambayo dua zao ni makubuli. Ili uone namna anavyotueleza na kutuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika madhulumia ya Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Nani katika sisi anataja jina la Fatima Zahra na anaomba istighatha, msaada kupitia kwa Fatima Zahra? Ya maulati Fatima Zahra ighithini. Katika msisitizo wa dua hii kutoka kwa maimamu salawatullahi wasalamu alaihim ajmain. Na si ajabu hata tusijue Fatima Zahra amekufa lini na amezikwa wapi, hatuyajui. Dhulma tunayomfanyia ni kubwa zaidi kuliko tunayofanyiana wenyewe. Imamu Ali alayhi salamu anasema hakuna aliyodhulumiwa na anaishi katika dhulma baada ya kifo cha Bwana Mtume kama Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume anafafanua hayo, kisha amezungumza mengi, ziko nukta kadhaa, muda wetu ni Mdogo hautoshi. Lakini mwisho wa yote akamalizia akasema, alaika bil ihsan ya ibn Adam, ewe mwanadamu, kuwa ni mtu wa kufanya wema na mema kwa wenzako. Ewe mwanadamu, usighafilike, Mungu amekubeba. Ahlu Bait Rasulillah, mtume wamekubeba, pamoja na uchafu wote tuliokuwa nao, lakini wametubeba. Bado riski tunayopatiwa na Mwenyezi Mungu, tumebebwa sana na Mwenyezi Mungu. Mfanyie wema mwenzako. Kisha akamalizia kwa kusema, fa innahu afdalu ziraatin wa arbahu bidhaatin, sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mfahamu wema ule mnayofanya kwa wenzenu, mnayefanyia na wema baina yenu, mkiwa wazima, mkiwa wagonjwa, mkiwa mmekufa, mkakumbukana katika wema, mkafanyiana mambo ya ziada ya kujitolea. Wema nimesema ni kufanya kitu cha ziada, cha kujitolea, cha ziada. Anasema Bwana Mtume, mfahamu, fa innahu afdalu ziraatin, hicho ni kilimo bora kabisa kuliko vilimo vingine vyote. Wa arbahu bidhaatin, na ni bidhaa yenye faida, haina hasara siku ya Kiyama. Ni kilimo chenye uhakika kuwa utavuna malipo yake, na kina faida, hakina hasara. Mengine yote unaweza ukayafanya ukapata hasara, kama ambavyo tunafanya biashara kadhaa unapata hasara, unafungua hapa unashindwa, unafanya hivi, unahangaika huku na kule. Lakini kufanya al-ihsan, kufanya wema kwa ndugu yako, kwa binadamu mwenzako, ni kilimo ambacho 100% unavuna, na ni faida ambayo haina hasara ndani yake. Na kisha akasema Bwana Mtume, fanyeni wema hata katika mbegu ya mchele. Subhanallah, tizama. Na nyingine akasema katika hadithi zingine, hata katika mbegu isiyoliwa, mbegu ambayo hailiwi, haina thamani, uifanyie wema. Maana yake usije ukaichukua ukaingatangata au ukaikatakata au ukaivunjavunja bila ya faida aina yoyote. Na nyingine akasema mwafanyie wema hata sisimizi ambayo hana hata faida kwako wewe. Unamkuta barabarani unamuona, badala ya kumkanyaga mwepuke, au mnyoshie njia nzuri aende salama. Tizama anavyosisitiza jambo hili, kwa sababu ni kilimo ambacho hakina hasara na ni faida ambayo haina hasara, kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio akasema alaika bil ihsan ya ibn Adam, ewe mwanadamu shikamana na wema, usikimbie hili. Na akamalizia tena kwa kusema mfahamu kuwa mnaishi kwa wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuishi kwa ujanja wetu, hatuna maarifa ya kusema mimi leo napumua kwa sababu ya akili yangu, mimi leo hii nazungumza hapa kwa sababu ya cheo au nafasi niliyokuwa nayo. La hasha, ni wema, ni ihsan ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni'ma zadul mi'ad al-ihsan ila ibadi, bidhaa nzuri unatakiwa kuibeba siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bidhaa nzuri ambayo haina makando kando, haina uchafu, na ni bidhaa nzito. Na Bwana Mtume anasema hapo ndipo takapojazilizia salawatu ya kumswalia yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni bidhaa ya kufanya wema katika dunia hii.
Nguzo hii muhimu katika maisha yetu sisi, hasa kama Waislamu na kama wafuasi wa Ahlu Bait Rasulillah, ambayo tunayo kiongozi, tunayo Imamul Hujja, ambayo bado tunakaa katika majalisi mbalimbali ya maasumin kukumbushana mwenendo ya maimamu wetu katika wilada zao, katika shahada zao, na imamu wa 12 anatutizama, yuko pamoja nasi. Nguzo hii muhimu katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera ni muhimu sana, na utambue ndiyo ambayo inatuendesha sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na makosa mengi tunayowafanyia, tunayemfanyia Bwana Mtume, tunayemfanyia Fatima Zahra, tunayowafanyia maimamu wetu, na tunayemfanyia imamu wetu wa 12, ambayo bado hatujawahifadhi hata maimamu wetu, bado hatuwajui, hatuwataji, bado tuna mapungufu mengi sana ya wajibu ya haki, bado tunayo mengi mapungufu yamejaa. Sote tulioko hapa mapungufu yetu ni makubwa sana, kuanzia mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na kitabu chake Qur'ani, mpaka mahusiano yetu na maimamu na imamu wetu wa 12. Mapungufu tuliyokuwa nayo ni makubwa sana, yanahitaji kuinamisha vichwa vyetu chini, yanahitaji ukakaa ukajihesabu na ukajitathmini, ukajiona wewe ni nani na unaelekea wapi. Na ukiondoka leo hii katika dunia hii, ukaondoka kesho katika dunia hii, ukaambiwa taja maimamu wako ndani ya kaburi lako, umewahifadhi, utawatajaje maimamu wako? Umtaje Fatima Zahra, ulimi wako utamtajaje Fatima ambayo ulikuwa humtaji katika dunia? Qur'ani ambayo unaambiwa kitabu chako utakitajaje? Utakisemaje kitabu hicho ambacho tulikuwa tumeghafilika na Qur'ani, hatuisomi? Maisha ni mazito huko tuendako. Tuinamishe vichwa vyetu chini, tujihesabu sisi maisha yetu tunayopitia hapa yakoje, yanamridhisha kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni maisha ya dunia hii ambayo tunadanganyika nayo, lakini baada ya hapo hatutokuwa nayo. Maisha ya milele ni ya akhera. Ndio Mwenyezi Mungu na mtume wake na Amirul Mu'minin wanavyotueleza katika maelezo haya. Ndio Bwana Mtume akamalizia vile vile akasema, ahsin ila man asaa ilaika, wema huu mfanyie hata yule anayekufanyia ubaya. Maneno mazuri ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hivi vitu ni muhimu. Ndio maana katika aya ambayo imezoeleka na tunaisoma sana katika siku zetu hizi za Aljuma, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aya inasomwa katika misikiti yote siku ya Ijumaa. Inasisitiza nini maneno haya? Amri gani ya Mwenyezi Mungu ikawa ndio shiari ya siku ya Ijumaa? Ni kuwa Mwenyezi Mungu anawaamrisheni kufanya uadilifu na kufanya wema. Mambo mawili, amri ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume na Ahlul Bait zake alayhimus salam, ambaye tulitafsiri ni kufanya wema. Mambo mawili haya, mahusiano yako na Mwenyezi Mungu na mahusiano yako wewe na wanadamu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kisha ikaja wa ita'i dhil qurba, kuwapa watu wa karibu yako, kuwasaidia watu wa karibu yako, kuwasaidia mali uliyokuwa nayo, kuwasaidia maneno mazuri uliyokuwa nayo, kuwasaidia hata nasaha, ukamsaidia hata muongozo, ukamsaidia hata kwa kumrekebisha kuwa umekosea, fanya hivi, ukatoa msaada wa aina hiyo. Ndio maisha ambayo tunatakiwa tujijenge. Ndio maana aya kila katika mkusanyiko wa Aljumaa Inasoma inna Allaha ya'mur bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Na ujizuie na fahsha, uovu, wal baghi, ile kuvuka mipaka katika ubaya, na munkari, na ubaya wa aina yoyote, ubaya wa ndani ya moyo wako, ubaya nje ya moyo wako katika maneno, ubaya katika vitendo vyako. Vimetajwa vitatu. Ndani ya moyo wako, inawezekana nje ukaonekana mzuri sana, lakini moyo wako ni mchafu sana. Ulimi wako kwa kuzungumza ukawa ni mbaya sana, ndani umejizuia lakini sio mzuri. Mwingine akazungumza pia si mzuri, mwingine akatenda kabisa. Ndio maana alfahshai walmunkar walbaghi, mambo matatu haya mjizuie nayo, hayatojenga maisha yenu ya duniani na akhera, yataangamiza umma na mtaangamia, mnaenda katika jahannam, pamoja na kuwa na sijida kubwa katika nyuso zetu, pamoja na kujishindisha njaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu hana mchezo na wanadamu ambayo wanaenda kinyume pamoja naye. Ni kweli Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, lakini ni shadidul iqabu vile vile. Ikiwa ni mpole, lakini ukimkasirisha ukamchokonoa sana, anakuwa ni shadidul iqab. Tusimfikishe Mwenyezi Mungu huko. Mwenyezi Mungu anatupenda sana, kama ambavyo tunapendana wenyewe, kama ambavyo utapenda watoto wako, kama ambavyo utapenda ndugu zako, kama ambavyo mume utampenda mke wako, mke ukampenda mume, kama ambavyo utamchagua rafiki yako ukampenda. Mungu anatupenda zaidi ya hapo. Bwana Mtume anatupenda zaidi ya hapo. Ahlu Bait Rasulillahi wanatupenda zaidi ya hapo. Ndio maana kuna madhambi mengine tena yale makali makali mazito kabisa, Mungu anakupa hata siku 3, nyingine mpaka siku 7 ndiye aandike. Anakuacha kwanza, kwa sababu anaona nitamuumiza kiumbe changu hiki. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuendesha hivyo. Dhambi umeikosea na ni kubwa, na madhambi yake na toba yake ni nzito, na sisi hatujui maana ya toba kawaida, huwa tunaghafilika sana. Ni mara chache sana sisi katika maisha yetu haya tukakumbuka tukasema tunaomba toba. Ni mara chache sana kwenye maisha yetu. Mungu anaelewa udhaifu wetu. Sasa kwa madhambi makubwa mazito ambayo toba yake tunaghafilika nayo, Mwenyezi Mungu anakuacha hata siku 3. Anawaambia malaika hawa walioko katika mabega yetu wanayoshuhudia mambo yetu yote, msiandike kwanza, huenda kazunduka, huenda hii ghafla ya kughafilika ikamtoka. Unaachwa kwanza mpaka siku 3, mengine mpaka siku 7, mengine katika baadhi ya riwaya, Allahu Akbar, mpaka siku 40. Mwenyezi Mungu anakuacha. Tizama upole na huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Sisi kosa ni hapo na hapo, hukumu ya pale na pale, ambayo hata katika mahakama zetu za kidunia pia bado mtu anapewa muda wa kujitetea na kuleta mashahidi. Lakini sisi ni hapo na hapo na hukumu na kila kitu. Tunaishi vibaya, tuko mbali na Mwenyezi Mungu, tuko mbali na Ahlul Bait Rasulillah. Waislamu, rudini, turudi kwa Mwenyezi Mungu, turudi kwa Ali Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, turudi kwa Fatimatu Zahra ambayo bado tunaishi katika ayami Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
Ndani ya masiku haya ambayo ni masiku ya huzuni, masiku ya kumlilia na kumkumbuka bibi yetu Fatima Zahra, binti pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukiwa tumebakisha labda wiki chache sana kuingia katika shahada kubwa ya binti huyu, kinachotakiwa katika maisha yetu ni kuzidi sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kitendo cha kumsalia sana Bwana Mtume ni kitendo ambacho kinasafisha mioyo yetu, kinasafisha nafsi zetu, tunatoa uchafu wote wa ndani na unaimarisha imani zetu duniani na akhera. Na ndiyo thawabu nyingi sana na dua kubwa tunaichuma kwa kumsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maana tunasema siku zote utakapopambana na jambo lolote zito la aina yoyote ile, msalie sana Bwana Mtume. Hata kabla hujasoma aya ya aina yoyote, haujasoma Qur'ani, mtangulize kwanza Bwana Mtume. Yeye ndiye akufunulie kitabu cha Mwenyezi Mungu, yeye ndiye akunyoshee njia ya kile unachoenda kukisoma ili Mwenyezi Mungu aweze kukipokea kwa urahisi. Kwa hiyo maisha yetu yote tudumu sana kwa kumsalia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kufanya hivyo ni kutekeleza maamrisho na mwongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala wasiyi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib Muhammad. Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra sayyidati nisa'il alamin. Wa salli ala sibtay rahma wa imamil huda al-Hasan wal Husayn sayyidai shabab ahli al-jannat. Wa salli ala a'immatil muslimin Imamu Zainul Abidin wa Imamu Muhammad al-Baqir wa Imamu Ja'far as-Sadiq wa Imamu Musa al-Kadhim wa Imamu Ali ar-Ridha wa Imamu Muhammad al-Jawad wa Imamu Ali al-Hadi wa Imamu al-Hasan al-Askari wal-Hujjatu al-Qa'im al-Mahdi.
يا سيدي بل اليتيم.